Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Tubone Media, na leo tutaenda kuangalia wimbo wake mpya wa D Voice kutoka WCB. Msanii ameachia ngoma mpya ikiwa inakwenda kwa jina la Mbwa. Najua utashangaa hilo jina, lakini ndo hiyo nyimbo ameachia inakwenda kwa jina la Mbwa. Nyimbo imeachiwa Aprili 11 na ni jana tu hapo, lakini imezidi kufanya poa kwenye mitandao ya kijamii. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia na unapenda content kali, usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka alama ya kengele ili nawe uwe wa kwanza kupata vitu vikali kutoka kwetu. Na leo tutaenda kuangalia ngoma ya kwake D Voice. Ngoma inakwenda kwa jina la Mbwa ikiwa imetoka Aprili 11 ambayo ni jana. Lakini imetoka jana, lakini mpaka saa hizi imekuwa namba 10 on trending. Yani imezidi kufanya poa na imeshusha ngoma nyingi sana na imekuwa namba 10 on trending mpaka sasa, imefikisha like 1.15.1K like, watu wamelike sana na viewers wamefika 83,560, na hiyo ngoma ni kali sana. Na leo tutaenda kuangalia vitu vichache tu kwenye hiyo ngoma. Tutaenda kuangalia maudhui. Maudhui Mbwa ni wimbo wa maumivu na usaliti ukiwakilishia hisia za wengi. Ndio maana la neno Mbwa ni wimbo ambao umeshika maudhui ya usaliti na imeshika hisia za watu wengi sana. Hicho ni kitu kimoja ambacho tumeenda kuangalia kwenye nyimbo, lakini kitu kingine tunaenda kuangalia mtindo. Je, D Voice ametumia mtindo gani? Kwenye mtindo ametumia mchanganyiko wa singeli ya jadi na mdundo wa kisasa unaofanya wimbo kuvutia kila mtu, na bila kusahau kwamba D Voice ni msanii wa singeli, so ametumia mtindo wa singeli na mtindo wa kisasa, I mean bongo flavor, na huo mchanganyiko umefanya poa sana na umezidi kuvutia kila mtu. Na tutaenda kuangalia kitu kingine, umaarufu. Ndani ya masaa 24 tu tayari umetazamwa na maelfu ya watu kadhaa kwenye YouTube. Imezidi kufanya poa, imetazamwa na watu wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, hivyo na kushika nafasi ya 10 on trending kwenye YouTube na kushusha ngoma nyingi sana. Na kama unataka kusikiliza hiyo ngoma, pakua video kutumia YouTube au DJ Mwanga na utapata hiyo video. So hivyo ni vitu vichache tu ambavyo tumeenda kuvizungumzia kwenye ngoma ya D Voice. Ngoma ni kali sana na imeshika hisia za watu wengi sana. So kama unapenda content kali, usisahau kusubscribe na kucomment hapo nini maoni yako. Nenda katazame ngoma afu urudi tena ucomment hapo kwamba nini maoni yako. Je, ngoma ya Mbwa D Voice ameua au amezingua? So nasubiria maoni yenu nyinyi wadau. So keep watching bro, tupo pamoja.